Ziko tayari anazipakia kutoka Dar es Salaam kuzileta hapa. Na yeye ametuahidi tarehe 1 atakuwa yuko tayari kuanza kazi. Baada ya hapo mheshimiwa, hili eneo hapo naam ndio kinamalizikiwa, wanaweka zile chuma kule juu ili waweke kioo.
Na kioo cha hapa wameshafunga.
Kwa hiyo kutakuwa na skylight. Haya maduka hayo ni kwa ajili ya kuweka zile biashara za utalii sana sana.
Okay.
Vinyago vitakuwa kwenye maduka haya hapo. Lakini zile pale zile ni restaurant.
Sasa mbona mafundi hawapo?
Mheshimiwa, wapo, tumeambiwa wastopishe tu kidogo wakati na kwa sababu jua wanachomeza na
Ukija kukagua sehemu wanajenga, alafu kakuta hakuna wa mafundi, inakuwa ni ukaguzi wa ujenzi au
Wapo ila tuliwashusha ili kwa sababu okay.
wanatakiwa waendelee. Na ndio maana kipindi kile hatukuja kwa sababu kulikuwa hakuna kazi inayofanyika.
Okay. Basi
Tunataka kuona kazi.
waambie mafundi waendelee tu, hawana shida. Waambie wapande juu waendelee na kazi.
Sisi lengo letu ni kuona kazi inafanyika.
Okay. Sawa sawa.
Hali ambayo watu wapande juu waendelee na kazi.
Waendelee na kazi.
Wajua watu wapande juu waendelee na kazi.
Kwa hapa napo kutakuwa na viti vya kama restaurant hapa na hapa. Kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo, lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala. Kwa ajili ya swala wale tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sema maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viweko viwili.
Eh?
Tutawatenganisha wa kike na kiume. Lakini kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu. Kwa sababu wao wana special needs.
Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni wa Kristo, upande huu ni wa Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10, alafu auone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Labda ile cha zaidi ya kueleza hiyo kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawawekea
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ya ikiwepo na blaza huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya, huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
ya kuswali. Sawa sawa.
Inawezekana duniani na wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay. Sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua, Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na.
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
Ile VIP mliongeza hiyo.
Ya, tuliongeza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.